Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wakati mwingine taswira ya woga huweza kuikumba nafsi yako, hasa unapopata ajali ya kugongana uso kwa uso na kweli. Kweli ambayo inakuweka wazi kwamba katika dunia yetu vitu visivyoonekana ni vingi kuliko vinavyoonekana. Tena mbaya zaidi, unasikia eti hivyo viumbe visivyoonekana vina mipango na nia ovu dhidi ya sisi tunaoonekana. Kabla sijaenda mbali sana, nataka nikupe ladha ya wimbo wa Mkongoman anayeishi Australia, FUTURE DESTIN'. Huyu jamaa alikuwa mkimbizi kabla ya kuhamia nchini Australia na kudili na sanaa zaidi. Mkwaju wake unaitwa TO'ETE. Hiki ni kipande tu, kisikilize, then ukiupenda zaidi, hususan kwa ndugu zangu wa Kongo, bonyeza linki chini ya video hii, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza.
Future. Ula ya babo batenda chwa balola na boba tona yoba alela na boba paungwe na matoma oboba bila bitwa ungi.
Katika dunia yetu inaelezwa kuwa wapo viumbe wa ajabu kutoka angani. Eti wao wana uwezo mkubwa wa kifikra kuliko binadamu. Eti wao wameendelea kiteknolojia kuliko na sayansi wetu. Eti wao licha ya kwamba hawavai nguo lakini wako smart kuliko sisi. Bila shaka ushawahi kusikia simulizi za viumbe hawa. Bila shaka una vingi unatafakari kuhusu viumbe hao. Na leo tutasaidiana pamoja kutafakari kwa kina kuhusu mambo haya tunayoelezwa kila siku. Mambo kuhusu viumbe hao waliopewa jina la aliens. Kabla sijaenda mbali, acha nikupe kisa kidogo kutokea nchini Marekani. Hapo kale mzee mmoja wa Kimarekani ambaye ni mkulima akiwa shambani kwake, ghafla akaona kitu chenye umbile la sahani kubwa la chuma. Mara juu ya chombo hicho pakafunguka. Huyu mzee ni mnoma sana, sijui hata alipata wapi ujasiri, lakini aliamua kusogelea chombo hiki kuona ni kitu gani kile. Ndipo akaviona viumbe vitatu vyenye maumbile kama ya binadamu, vilionekana vikihitaji maji. Ndipo yule mzee akachukua jagi lenye maji na kuwapa wale viumbe. Cha ajabu nao wale viumbe wakampatia vipande vinne vya keki ambavyo hapo baadaye, baada ya uchunguzi wa maabara, ilibainika kuwa vipande vile vilitengenezwa kwa kutumia mafuta mazito, yaani grease, na unga usiojulikana na usio na ladha. Karibu tutafakari pamoja ni nini kinaendelea kwenye hii dunia. Mimi naitwa Omar Zongo. Hii dunia ni noma sana mshikaji wangu. Haishiwi na mambo na vijambo kila siku itwayo leo. Na bora mengine yanakuwa mepesi, hivyo tunayapokea na kuyasahau hapo hapo, lakini mengine ni balaa sana. Kila ukisema uyasahau hayasahauliki mzee wangu. Ubongo unapenda sana kutafakari issues, na moja ya issues ambayo kwa siku kadhaa imeninyima usingizi nikiifuatilia kwa umakini ni hii ya hawa viumbe wa ajabu ambao tunaelezwa kuwa wanatokea angani na kufika kwenye sayari hii dunia kwa siri kubwa. Habari kuhusu viumbe hawa zinatatanisha sana. Wapo wanaosema kuwa viumbe hao ndio ambao wanahusika na upotevu wa watu na vifaa kadhaa vya uchunguzi wa anga ambavyo vimeripotiwa kupotea. Eti inaelezwa kuwa vimetekwa na hao jamaa. Hali inakuwa ya kutisha zaidi hasa tunapoelezwa kuwa viumbe hao huenda pia wamehusika katika upotevu wa ndege kadhaa za abiria ambazo nyingine mabaki yake hayajaonekana mpaka muda huu nazungumza na wewe. Swali pekee ambalo lilikuwa na nguvu hata kunishawishi kufuatilia kwa kina habari hizi ni hili ambalo lilipita kichwani mwangu. Swali la kwani ukitoa sisi binadamu na majini, ulimwenguni kuna viumbe wengine? Swali hilo nakiri ndilo ambalo litakusaidia sana kuelewa zaidi wakati tukiwa tunatafakari pamoja kuhusu aliens. Naweza nisikupe majibu kamili ya ni nani hawa aliens. Je, ni viumbe wapya ulimwenguni? Je, ni miongoni mwetu wanadamu au wao ni kutoka katika jamii ya majini? Mimi sitakupa jibu kamili, lakini akili yako ukiiruhusu inisikilize kwa makini, naamini itang'amua kitu, na kuanzia leo unaweza kuacha kabisa kukaririshwa mambo yasiyo na ushahidi wa kiimani wala kisayansi ya kwamba eti kuna viumbe wa ajabu kutoka sayari nyingine, eti viumbe hao wameendelea zaidi kiteknolojia kuliko sisi wanadamu. Acha kwanza nianze na simulizi hizi zilizozoeleka masikioni mwako kabla ya sijakupa uchambuzi wa kina kuhusu viumbe hao. Ukitembelea kwenye vyanzo mbalimbali vya habari watakueleza habari zifuatazo kuhusu viumbe hao. Duniani katika nyakati fulani eti kunaonekana viumbe fulani wa ajabu sana. Wana muonekano kama binadamu, ila sio kwa asilimia zote wanafanana na binadamu. Wao wamepewa jina, wanaitwa aliens. Na inasemekana viumbe hao waligunduliwa karne kadhaa zilizopita, na mpaka muda huu unazungumza na wewe, filamu nyingi sana za wasanii mbalimbali duniani zimetengenezwa zikiwa na maudhui ya viumbe hao wa ajabu kutoka angani. Taarifa hizo zinaeleza kuwa aliens wapo wa rangi tofauti kama vile kijani, weupe, weusi, njano, zambarau na kila aina ya rangi wapo. Na makazi yao eti ni angani na wana mfumo wa kompyuta uitwao alien software, na kwamba wao wapo juu kiteknolojia na wana akili nyingi mno kuliko mwanadamu. Taarifa nyingine zinaeleza zaidi kuwa aliens mara chache walizoonekana eti wameonekana wakiwa hawana nguo zozote katika miili yao. Taarifa zinadai kuwa aliens wao mifumo yao ya kiutendaji ni tofauti na sisi binadamu, na wao wapo kinyume kwenye kila kitu, hata zungumza yao huenda kinyume. Kwa mfano neno toka hapa, wao wanasema hapa toka. Na zaidi sisi tukiwa tunawashangaa wao, na wao wanatushangaa sana sisi. Kiufupi tunashangaana. Viumbe hawa wana maumbo kama ya binadamu, lakini tofauti yake iko katika macho na vidole, kwani viumbe hawa wana macho makubwa yenye umbo la oval, na wakati mwingine waonekanapo wanakuwa kama wamevalia aina ya nguo zenye kubana miili yao, na hizo nguo zina rangi ya bluu na mikanda viunoni mwao. Hakika viumbe hawa wanatisha kimuonekano wao. Mpaka sasa taarifa mbalimbali kuhusu aliens hazijaweka wazi kuwa viumbe hao wa ajabu wanaishi sayari gani, ingawa pia zipo imani miongoni mwa watu wakisema viumbe hao waliwahi kuonekana katika kisiwa cha Bermuda, pwani ya mashariki mwa Marekani, pia kisiwa cha Puerto Rico kilichopo kaskazini mwa Caribbean na Fort Lauderdale huko Florida, Marekani. Taarifa za kutisha kuhusu aliens ni zile zinazoeleza kuwa viumbe hao wanahusika na upotevu wa watu duniani, ikiaminika kuwa labda watu hao walikufa, lakini ukweli ni kwamba huchukuliwa na viumbe hao. Ndege za kijeshi zimeripotiwa mara nyingi kupotea na kutoonekana milele. Inaaminika viumbe aliens ndio wahusika wa upotevu huo. Na pia zipo imani za watu ambao husema kuwa aliens walikuwepo duniani tangu enzi hizo kabla ya binadamu na hawajaondoka. Wapo wanaoamini kuwa viumbe hawa wamekuwa wakitua maeneo mbalimbali duniani na kuna baadhi ya serikali duniani zinawajua. Wataalamu wa anga wanadai kuwa kazi ambazo zinafanywa na aliens kwa siku moja, binadamu wanaweza kutumia miaka 100 kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo viumbe hao wako mbali kimaendeleo na wanafanya wanavyotaka. Hizo ndio taarifa ambazo mara zote ukisikiliza watu wanaoelezea kuhusu aliens utawasikia wakitaja mambo hayo na mengineyo labda machache sana ambayo sikuyataja.
Na ni muhimu pia kuyataja hapa chini ili tuelewane huko mbele nikianza kuelezea mawazo tofauti na kile tunachoaminishwa kuhusu aliens. Ndivyo eh? Kwa mujibu wa mwanasayansi wa fizikia na nyuklia raia wa Canada Bwana Stanton Friedman aliwahi kunukuliwa akisema, dunia imekuwa ikitembelewa sana na viumbe wa ajabu maarufu kama aliens kwa lengo la kuangalia mienendo kadhaa ya kiteknolojia na maisha ya kawaida, na muda sio mrefu wataweka makazi kabisa duniani. Hakuna doa la mashaka kwamba viumbe wa ajabu wenye akili nyingi sana wanafanya safari zao kuja duniani. Bwana Friedman ambaye amefariki mwezi Mei tarehe 13 mwaka 2019 alikuwa akichunguza ajali ya chombo cha anga za juu, hususan ajali ya mwaka 1947 ambayo ilihusu chombo cha anga kilichopata ajali mbaya katika anga za juu na kueleza kilipotezwa na kitu kisicho cha kawaida kabisa kilichokuwa na viumbe wa ajabu. Aidha, aliwahi tena kunukuliwa akisema kuwa faili lenye taarifa za siri sana za CIA juu ya uwepo wa viumbe hao ni moja ya ushahidi wa uwepo wa viumbe hao. Nafikiri viumbe hao maarufu aliens wanataka kulinda anga lao ambalo limekuwa likitembelewa sana na vyombo vya binadamu kutoka duniani, ameeleza Friedman. Naye aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Canada Paul Hellyer aliwahi kunukuliwa akisema kuwa dunia imekuwa ikitembelewa na viumbe hao kwa miongo kadhaa sasa. Mwaka 1961 kulikuwa na vyombo vya anga vya ajabu 50 vilivyojulikana kama UFO na visivyo vya kawaida kabisa vikiruka kutoka kusini ya dunia vikielekea Urusi na Ulaya. Mtafiti wa masuala ya aliens Stewart Swerdlow na wengine wengi wamewahi kushuhudia kwa nyakati tofauti nyaraka za siri kutoka kwenye serikali tofauti tofauti kubwa duniani kama vile Marekani, China, Urusi, Japan, Ujerumani na nyingine, zikionyesha ukweli wa uwepo wa viumbe hawa. Zipo pia taarifa zinaeleza kuwa eti viumbe hao wapo wa aina kuu nne ambazo ni aina kubwa za aliens wanaopatikana kwenye ukanda wa Kuiper Belt. Ya kwanza ni insectoid aliens, ya pili ni grey aliens, ya tatu ni humanoid aliens, ya nne ni reptoid aliens. Aina hizi ndizo ambazo tunaelezwa kuwa serikali nyingi za duniani zimekubaliana na uwepo wake, lakini kwa siri, kwa sababu ndio aina ya aliens ambayo imewahi kuonekana hapa duniani. Lakini kama nilivyosema hapo juu, wataalamu hawa wanasema kwamba kwenye mkanda wa Kuiper kuna mamia ya aina za aliens, lakini wanasema aliens aina ya insectoid ndiyo super power huko. Insectoid wanadaiwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kuweza kuiongoza au kuirubuni akili ya kiumbe mwingine afikiri kama atakavyo yeye, na hii ndio imefanya wakawa na nguvu sana eneo hilo ambalo limezua mjadala na vurugu sana baina ya wataalamu wengi. Kwa maana hiyo, insectoid ndio aina bora zaidi ya aliens inayopatikana eneo hilo. Wanaotuletea taarifa za viumbe hawa karibia wote utawasikia wakidai kuwa aliens ni viumbe hatari sana kwa maisha ya binadamu na kwamba karibia kila kundi la aliens lina ajenda yake kuhusiana na binadamu na dunia hii kwa ujumla. Acha nikutajie aina chache za makundi ya aliens ambayo tunaelezwa kuwa kila aina ina ajenda yake kubwa na nzito dhidi yetu. Kwa mfano, Mantids aliens. Hawa wao wanadai kuwa dunia hii ni yao na waliishi hapa kwa miaka mingi kisha wakaondoka kwenda kutafuta maisha maeneo mengine na sasa wanahitaji kurudi. Wengine ni Lionistic Being Aliens. Hawa wanafanana sana na binadamu, lakini pia wanafanana na simba. Nimekosa picha ya kuonesha namna wanavyoonekana, lakini inastaajabisha sana. Hawa lengo lao ni kuondoa mtindo wa kisiasa ulioko hapa duniani. Hawa wao wanatusubiri hadi tumeshamalizana sana na ndipo watakuja na kuondoa kabisa mtindo huu wa siasa uliopo hapa duniani. Na kwa leo acha nikutajie aina nyingine iitwayo Humanoid Aliens. Hawa ni miongoni mwa aliens wengi na wenye uwezo mkubwa na wa hatari. Inadaiwa kwamba miongoni mwa aina za hawa humanoid aliens ipo aina ambayo inafanana kabisa na binadamu na unaweza kukaa naye kwenye kiti na usijue kabisa kama yeye sio binadamu. Hawa wanaamini kuwa dunia hii iko chini ya mamlaka yao na ni eneo lao.
Wanataka kuisafisha dunia yote na kuhakikisha hakuna binadamu anabakia hapa. Wanaamini wana haki ya kufanya yote na chochote watakacho, na ajenda yao kubwa ni kuwaondoa binadamu. Kwa kweli habari za viumbe hawa zinachanganya na kuogopesha sana. Lakini kama ukiruhusu akili yako ifanye kazi sawasawa na kuikumbata vema imani ya kitabu chako cha dini unachoamini, nina uhakika haya yatakuwa yameshafunuliwa kwenye ubongo wako. Maana watakaoangamia ni wale watu wa Mungu waliokosa maarifa, amesema Bwana. Taarifa kuhusu aliens zipo zinazosema kuwa wanasayansi wa Kimarekani wameshatuma vyombo vya anga karibu kila sayari katika mfumo wetu wa sayari ili tu kutafuta namna ya kudhibiti nguvu ya UFO na hawa aliens ambao wametawala anga. Baada ya kuzichunguza hizi sayari, wakaamua kuzifutilia mbali, ila tu sayari ya Mars, na pengine kwa kuwa wapo wanaoamini kuna uwezekano wa binadamu au viumbe wengine kuweza kuishi huko. Mwaka 1976 Marekani ilituma wanasayansi wawili kwenye sayari ya Mars. Kila mmoja alikuwa na chombo ambacho kingechimba ndani ya mchanga wa Mars na kuuchunguza kama kuna dalili yoyote ya binadamu au kiumbe kuishi. Hawakupata kitu chochote kwa ulinganisho. Ikiwa utachunguza mchanga kutoka kwa changwa tasa au tope lililoganda kutoka Antarctic, utagundua kuna viumbe wamejazana huko. Mwaka 1997 Marekani ilituma wavumbuzi kwenda anga la Mars. Hawa wazururaji wa anga walichukua sampuli na kufanya utafiti mwingi. Walibainisha kuwa hakuna dalili ya maisha huko. Tangu wakati huo kuna safari nyingi zimefanywa kwenda Mars. Matokeo kila mara yamekuwa ni yale yale. Jamaa hao wanabainisha kuwa kumekuwa na ugunduzi wa sayari mpya katika mfumo wa jua la mbali. Wengine wanapendekeza kuwa kuwepo kwa sayari nyingi kunathibitisha kwamba lazima kuwa na maisha mahali kwingine mbali na duniani ambako hawa viumbe wa ajabu wanatanua. Ukweli ni huu kuwa kati ya hizi sayari zote hakuna ambazo imewahi kuthibitishwa kuwa inaweza kukidhi maisha ya binadamu. Umbali wa ajabu uliopo kati ya dunia na sayari hizi unafanya vigumu kuchukua uamuzi kuhusu uwezo wao wa kuishi humo. Kuna sayari nyingine nyingi nje ya zile zinazofahamika, lakini kwa hakika hatujui vya kutosha kuzihusu ili kuthibitisha kwamba zinaweza kukidhi ama kukimu maisha ya viumbe. Tukirejea kwa aliens, zipo taarifa ambazo zinajibu swali letu la ni vipi viumbe hao wanafika kwenye dunia yetu. Taarifa hizo zinatupasha kuwa viumbe hao wa ajabu hutumia kifaa kikubwa cha ajabu ambacho kimepewa jina la UFOs. Ni kifaa cha aina gani hiki UFOs? Sikiliza kwa makini hapa. UFOs ni vyombo vyenye ukubwa tofauti na maumbile yake. Pia ni tofauti, vipo ambavyo vinakadiriwa kuwa na ukubwa wa futi 100 au zaidi, na muonekano wake ni wa duara kama sahani kubwa la chuma lenye kung'aa. Lakini pia inaelezwa kwamba vyombo hivyo vipo ambavyo vina maumbo mengi tofauti kama vile maumbile ya pembe tatu, ambapo kwa chini zinakuwa na taa zenye kutoa miale mikali ya mwanga yenye rangi ya bluu, nyekundu na nyeupe. Ni vifaa hivi UFO ndivyo ambavyo vinatajwa kuwabeba aliens, viumbe wa ajabu kutoka angani. Taarifa zisizo rasmi kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari na maelezo ya watafiti mbalimbali ulimwenguni vinaeleza kuwa UFO hutumika katika chombo cha anga cha kusafiria kwa viumbe hao ambao wanasemekana kutoka katika sayari ya mbali na ni viumbe wenye akili kuliko binadamu wa kawaida. Vyombo hivi viko tofauti na vyombo vyetu vya anga kama vile ndege za abiria au roketi ziendazo angani. Tofauti iliyopo hapa ni kwamba vyombo hivi vibebavyo viumbe hao vinasemekana kuwa na kasi ya ajabu tofauti na kifaa chochote cha hapa duniani kuwa na mwendo kasi kama huo. Lakini pia UFO crafts zinaweza kubadili mwelekeo wake katika nukta yoyote ya safari yake wakati wowote na kuweza kutoweka machoni ndani ya sekunde chache tu. UFO pindi zifikapo katika uso wa dunia hazitoagi kelele na zina tabia ya kuacha nguvu fulani ya umeme yenye sumaku ambayo wakati mwingine inaweza kusababisha itilafu ya umeme wa kawaida tu utumiao. Maajabu mengine ni kwamba pindi vikiwa vimetua sehemu fulani, basi mfumo mzima wa mawasiliano kama vile simu, rada na wakati mwingine majira ya saa zetu huathiriwa na kwenda kinyume. Na endapo umeme utokanao na nguvu ya usumaku ikiwa iko juu, basi moto unaweza kujiwakia popote, iwe ndani ya nyumba zetu ama nje, hata kwenye maji pia. Tukio kama hili liliwahi kutokea mnamo Januari 2004.
Nchini Italia katika kijiji cha Canneto Caronia, ambapo nyumba za watu zikiwemo samani zao ziliwaka moto licha ya umeme katika kijiji hicho kuzimwa. Bado ulizidi kushika kasi na ulikuwa ukiwaka wenyewe toka nyumba moja kwenda nyingine. Luninga, friji, majiko yalikuwa yakiwaka moto bila kuwashwa. Pia mifumo ya simu nayo haikuweza kufanya kazi. Mifumo ya magari ilikuwa ikijiwasha na kujizima yenyewe bila kuwashwa, pamoja na honi za magari zikijipiga zenyewe. Ama kweli haya yalikuwa ni maajabu katika eneo hilo ambalo baada ya uchunguzi wa muda mrefu uliogharimu fedha nyingi na wataalamu wengi pia, lilikuja kubainika kuwa aliens ndio chanzo kikubwa cha moto katika kijiji hicho. Katika baadhi ya matukio yanayohusiana na uwepo wa UFOs, watu ambao wamekuwa wakisafiri na magari yao pindi wakutanapo na vitu hivyo, basi magari yalizimika papo hapo na kushindwa kuwaka, na wakati mwingine katika nyakati za usiku miale ya taa za magari yao ilipinda ghafla na kuelekea katika eneo ambalo UFO limetua. Lakini hii yote inatokana na nguvu zisizo za kawaida kutoka katika UFOs. Lakini watu wanasemaje kuhusiana na taarifa hizi za uwepo wa viumbe wa ajabu kutoka angani? Je, kuna ukweli wowote wanauamini? Inaelezwa kuwa si chini ya 10% ya watu wa Marekani wanaamini juu ya uwepo wa uhai nje ya dunia na kwamba kuna viumbe wengine wanaishi huko. Baadhi yao wanaamini juu ya uwepo wa UFOs na huku wengine ambao ni wahanga wanaamini kuwa wamewahi kukutana nao katika mazingira tofauti. Kuna wengine pia wanadai kuwa wao wamewahi kutekwa na viumbe hao na kuingizwa kwenye UFO na baadaye kurejeshwa walipokuwa. Baadhi ya watu ambao wanatoa madai ya kuwahi kutekwa na aliens, wengi wao wanasimulia kuwa mara walipokutana na UFOs njiani walijikuta ghafla wakiota ndoto na mara wakajikuta wapo katika eneo wasilolijua na kulazwa katika vitu kama vitanda na kuchunguzwa na viumbe hao. Lakini wengine wamekuwa wakiugua vichwa kwa muda wa wiki nzima pindi walipokutana na aliens, huku wengine wakipoteza kumbukumbu zao kwa muda wa wiki moja na baadaye kurejea katika hali zao za kawaida. Tarehe 18 Aprili 1961, Eagle River, Wisconsin nchini Marekani, mfugaji na mkulima ajulikanaye kama Mzee Paul Simonton aliwahi kuona kitu chenye umbile la sahani kubwa la chuma, UFO, ambayo ilitua katika shamba lake. Mara juu ya chombo hicho pakafunguka. Wakati hayo yakitokea, mzee huyo aliamua kuisogelea kuona ni kitu gani haswa kikiendelea, na hapo ndipo akaviona viumbe vitatu vyenye maumbile kama ya binadamu, vilionekana vikihitaji maji. Ndipo yule mzee akachukua jagi lenye maji na kuwapa wale viumbe. Cha ajabu, na wao wakampatia vipande vinne vya keki ambavyo hapo baadaye, baada ya uchunguzi wa maabara, ilibainika kuwa vipande vile vilitengenezwa kwa kutumia mafuta mazito, yaani grease, na unga usiojulikana na usio na ladha. Tukio hili lilikuwa la ajabu sana kutokea nchini Marekani. Uwepo wa viumbe aliens na kuonekana kwa vyombo vyao vya usafiri yaani UFOs una utata mwingi sana, kwa sababu wapo watu mbalimbali katika mataifa tofauti tofauti walishawahi kuthibitisha kuona UFOs kwa macho yao. Lakini nieleweke kuwa simaanishi kuwa ushahidi wao ni kweli kuwa kuna viumbe hawa au la, ila nataka uelewe kizungumkuti kilichopo kwenye swali hili, halafu baadaye, baada ya kusikiliza makala hii, utafikiri mwenyewe na kuamua ukubali kuwa wapo hao viumbe au hawapo. Mimi sitaacha kukufunulia ushahidi wote kuhusu taarifa hizi. Ni ukweli na wote ni mashahidi kwamba zimekuwepo taarifa lukuki juu ya uwepo wa UFOs kutoka kwenye mitandao mbalimbali, magazeti, majarida, kutoka kwa watu waliowahi kuona UFOs, waliowaona aliens, mpaka wale waliowahi kutekwa na kuwekwa kwenye UFOs crafts. Madai yao yote wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuyathibitisha.
Kwani muda mwingine taarifa hizi zinakuwa kubwa kushinda tukio lenyewe. Wakati mwingine kwa makusudi zinakuwa ni taarifa za kutengeneza, yaani propaganda, au zenye upotoshaji kwa umma, lakini bado kuna wakati tukio moja linakuwa na mashahidi zaidi ya mmoja, linakuwa limeacha ushahidi wenye kuonekana, yaani ushahidi unaoweza kuugusa kwa mkono, ushahidi ambao ni zaidi ya maneno ya shuhuda mwenyewe. Katika historia ya vitu hivi na maajabu yake, UFOs kwa wanahistoria zinasemekana kurekodiwa kwenye majarada ya historia tangu enzi na enzi ya historia ya mwanadamu. Ingawa suala hili halipo kwenye mitaala ya somo la historia lenyewe, na hivyo baadhi ya watu huamini kuwa hakuna kitu kama hicho, ila mimi sitaacha kukugusia matukio ya historia yaliyowahi kutokea karne nyingi nyuma katika Misri ya kale ambayo yanashabihiana na taarifa hizi tulizonazo sasa kuhusu UFOs. Historia hiyo nitaielezea baadaye, maana ndio dhamira halisi ya andiko hili. Ila kwa sasa acha tumalizane kwanza na yasemwayo katika karne ya leo kuhusu aliens na UFOs. Kuanzia mwaka 1991 mpaka 1993, jiji la Mexico lilifunikwa na taarifa za kuonekana kwa UFOs, ukiwemo mwezi wa Julai 11, 1991, ambapo watu 17 ambao hawana mahusiano yoyote katika maeneo tofauti ya jiji hilo wakiwa na kamera zao waliweza kunasa picha ya sahani kubwa lenye mng'ao wa chuma karibu kabisa na usawa wa jua ambalo muda mfupi nyuma lilikuwa limepatwa na mwezi. Diski hilo lilikuwa limening'inia angani kwa muda bila kusogea upande wowote ule, lakini watu hawa hawakujua kama wamepiga picha UFO mpaka watu wengine walipong'amua wakati wanaionyesha video hiyo. Baadaye baadhi ya watafiti ndipo wakaanza kupokea video na picha nyingine zinazoonyesha umbo la duara kubwa la UFO likiwa kwenye anga la Mexico, ambazo picha zake zilipigwa na watu tofauti. Vyombo vya rada na hata marubani kadhaa wamewahi kuripoti ama kuviona vyombo hivyo vikiruka katika anga la Mexico. Kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Benito Juarez International Airport, Machi 4 mpaka 5, 1992, tukio la kuonekana kwa UFO liliwahi kuripotiwa na kuthibitishwa na rada ya uwanja huo juu ya kuonekana kwa vitu hivyo. Mexico imekuwa na historia ndefu ya kuonekana kwa UFO na nyingi kati ya hizo zimekuwa zikidharauliwa na wanasayansi, huku akisema kuwa ni vipande vya uchafu ama vumbi kutoka kwenye anga, roketi za kivita, maputo ya hali ya hewa ama uzushi. Taarifa zinaeleza kuwa wakati mwingine UFOs zilikuwa zikifukuzwa na ndege ya doria baada ya kudhaniwa kuwa ni ndege za wabeba dawa za kulevya, lakini ghafla ziliweza kutoweka na zilipoonekana tena zilikuwa zimeizingira ndege hiyo ya doria ya jeshi la anga la Mexico. Mtafiti kwenye masuala ya UFOs Bwana Britt Elders anazungumzia swala la UFOs kunaswa kwenye rada kwenye jiji la Mexico. Rada ya Mexico imefuatilia na kurekodi UFO sawa na yale yanayosemwa na watu waliowahi kuona kwa macho yao wenyewe kutoka ardhini na kutoka kwa marubani wa ndege wakiwa angani, alisema Elders. Katika tukio hilo, serikali ya Mexico iliposhinikizwa na wadau mbalimbali juu ya kulifanyia uchunguzi swala la tukio hilo, ambapo serikali hiyo ilifanya mkutano na waandishi wa habari na kufafanua kuwa serikali hiyo ilitambua juu ya kuonekana kwa vitu hivyo, lakini ikasisitiza kuwa UFOs hazina madhara yoyote kwa wananchi. Tukio jingine la mwezi Machi tarehe 13, 1997 katika jimbo la Arizona kwa dakika 106 mida ya saa 2:15 usiku lilishuhudia kile ambacho baadaye kilijulikana kama ni UFO. Baada ya tukio hilo, simu zilimiminika kwenye vituo vya dharura vya jimbo hilo kutoka kwa mashuhuda wa maeneo kadhaa. Kutoka kwa mashuhuda hao ni kuwa chombo hicho kilikuwa karibu kabisa na kituo cha Luke Air Force, ambapo ndege aina ya Falcon Super Hornet F-16 tatu zilitoka kwenda kufuatilia chombo hicho ili kuweza kujua kulikoni. Lakini ndege hizo za kijeshi mara zilipokaribia chombo hicho kilitoweka ghafla kama kupepesa mboni ya jicho. Hata hivyo, baadhi ya maafisa wa kituo hicho cha Luke kama ilivyotegemewa walikataa kuwa hakuna ndege za kijeshi zilizotolewa kwenda kukifuatilia chombo hicho na wala hawafanyi tafiti juu ya uwepo wa UFOs. Peter Davenport kutoka kituo cha taifa cha kutoa taarifa za UFOs kilichopo Seattle, Washington, Alipokea mamia ya simu kuhusiana na tukio hilo na maoni yake binafsi yalikuwa hivi: tukio la Arizona lilikuwa wazi kabisa kati ya matukio niliyopata kuyaona. Tulichokiona pale ni kitu cha kweli kabisa. Tayari wako hapa viumbe kutoka sayari nyingine, alisema Davenport. Miezi mitatu baada ya tukio hilo, Juni 18, 1997, tukio hilo lilianza kuzungumziwa kwenye vyombo vikubwa vya habari duniani na kuanza kupata mvuto wa kuvutia hisia za wengi. Liliripotiwa kwenye NBC, MSNB, CNN pamoja na ABC. Sio tu kwenye mabara mengine, tetesi za kuonekana kwa UFOs ziliwahi kupitia pia barani Afrika. Barani Afrika, tukio la kuonekana kwa UFOs liliwahi kuripotiwa katika baadhi ya vyombo vya habari vichache nchini Zimbabwe. Mwandishi Cynthia Hind aliandika kuwa mnamo tarehe 14 Septemba, Ruwa, Zimbabwe, vilitua vitu ambavyo vinafanana na UFOs katika shule moja, na tukio hilo lilishuhudiwa na wanafunzi wenye umri mdogo kati ya miaka 5 mpaka 12 ambao walikuwa wakicheza nje ya uwanja wa shule pindi walimu wao wakiwa kwenye mkutano. Na siku mbili baada ya tukio hilo, yani 16 Septemba 1994, mwandishi huyo akaamua kuwafanyia usaili wale watoto wote wa shule kwa kuwaambia wachore kitu ambacho walikiona siku ya tukio. Huku kila mtoto akiwa peke yake, waliweza kuchora mfano wa kitu alichokiona, na hapo ndipo wale watoto wakachora michoro ambayo iliweza kufanana. Jambo hilo lilimfanya mwandishi huyo kubaini kuwa ni UFOs ilitua katika eneo hilo na huku ikiwa imefuatana na vitu vingine vinne. Kwa zaidi ya miaka 50 sasa tangu serikali mbalimbali duniani na watafiti walipoamua kulishughulikia swala la UFOs na kutafuta majibu ya maswali kuhusiana na asili yake hasa ni wapi na madhara yake kwa binadamu waishio katika sayari ya dunia ni yapi, lakini hakuna kati ya hao waliokuja na majibu ya kuridhisha ama majibu rasmi kuhusiana na swala hilo. Basi tuelewane hapa. Kama UFOs zitakuwa ni kweli zipo na asili yake ni kutoka nje aidha ya sayari yetu ama galaxy yetu, ukweli huo hakuna shaka utakuwa ni changamoto ya namna yake kwa binadamu wote. Na kwa upande mwingine, ikiwa UFOs si kama tunavyoambiwa ama si hivyo inavyoelezewa na wale walio wakishuhudia, basi vyombo hivyo vitakuwa ni ushahidi tosha wa mpango kabambe ambao mabilioni ya binadamu hawafahamu hatima na malengo yake ni nini, na ambao athari yake huenda ikamwathiri kila binadamu aliyopo kwenye sayari hii. Na hapa sasa ndipo tuingie kwenye kutafuta ukweli wa je, ni kweli viumbe hawa wapo? Ni kweli ulimwenguni kuna viumbe wengine ukitoa sisi binadamu na majini? Hebu sasa turudi kwenye ile ahadi niliyokupa ya kukuelezea masimulizi ya historia na kutafuta ushahidi na kufahamu kuwa visa kuhusu vyombo vya ajabu vya angani sio vigeni, bali ni tangu zama za kale haya mambo yapo. Katika kumbukumbu ya kale kunaelezwa kuwa kulikuwa na vyombo mbalimbali vya kusafiria kama magari ya kupaa angani, diski zenye mbawa na vyombo vingine vya angani vyenye mwanga mkali sana. Jacques Vallée, mtafiti kwenye mambo ya usuyo UFO na ambaye moja ya kazi yake ni ile inayopatikana kwenye filamu maarufu ya mwaka 1997 Close Encounters of the Third Kind ya mwaka 1969. Vallée aliandika kitabu chenye mvuto wa aina yake kwenye masuala hayo kilichokwenda kwa jina la Passport to Magonia. Vallée anasema hadithi za kufikirika kwenye jamii mbalimbali duniani imeonekana kuwa zina kiasi kikubwa cha wapokeaji wa hadithi zinazohusu viumbe wanaokaribiana na binadamu waliokuwa wakiruka angani na wakitumia vyombo na nyenzo zilizoonekana ni bora kiteknolojia ukilinganisha na zama hizo. Maneno ya Jacques Vallée kutoka ndani ya Passport to Magonia. Watafiti wa UFO John Weldon na Zola Levitt, ambao utafiti wao wameuweka kwenye kitabu walichokiita What on Earth is Happening, wanasema UFO zinaonekana kuwepo kwa muda mrefu. Tunaweza kupata hadithi za kushangaza zinazohusu maduara ya moto angani kwenye kumbukumbu nyingi za kihistoria na hata kwenye michoro ya mapangoni. Wakati tukijiona kuwa tuna taarifa nyingi zinazohusu UFO katika zama zetu, kila zama zinaonekana kuwa na hadithi kama hizi za kwetu.
Tunazo ripoti sasa kuhusu UFO. John Weldon na Zola Levitt kwenye What on Earth is Happening wameandika hayo. Kama tutazungumzia kuwepo kwa viumbe wengine ambao ni huru kama binadamu, basi Misri ni nukta ambayo haiwezekani kuachwa kwenye mazungumzo hayo. Hapa nitazungumzia kitu kingine kidogo tu kwenye mstari huo huo wa viumbe huru mbali na binadamu na mahusiano yake na vyombo visivyofahamika kwenye anga la dunia. Kwenye utamaduni wa kale wa kutoka Egypt na watu wake kumejaa visa vingi vinavyowahusu miungu wenye kupaa ambao walikuja duniani, na kati ya mambo mengi ni kuwatawalia binadamu mambo yao na kuwaongoza. Vyombo walivyovitumia miungu hao ni diski za duara na ngalawa zenye kupaa ambazo muonekano wake ni sawa na maelezo ya watu wa zama zetu walioona UFOs. Kutokana na hadithi za kale za watu wa Misri, Mungu jua ambaye alifahamika kama Ra alikuwa ndiye mungu wa ulimwengu wote na alikuwa akisafiri kwa kutumia ngalawa inayopaa. Mungu huyu huoneshwa akiwa na mwili wa binadamu na kichwa cha ndege tai. Mungu mwana huyu alikuwa ndiye mungu wa mbingu, mungu mwangaza na wema. Horus huoneshwa akiwa na umbile la binadamu na kichwa cha kipanga. Horus naye alisafiri angani akitumia diski yenye mbawa. Isis mungu mama, bikira aliyemzaa mungu mwana Horus, wakati anatoroka kumwokoa mwanaye ambaye ni Horus asiuawe na Seth, alisaidiwa na mungu Thoth kutoroka kwa kutumia boti yenye muundo wa diski inayopaa angani. Chombo alichosafiria angani mungu baba Ra kilikuwa kiking'aa kwa rangi nyingi, maelezo ambayo yanafanana na chombo cha UFOs. Kuonekana kwa vyombo hivi vya ajabu Mashariki ya Kati viliendelea muda mrefu baada ya matukio kama hayo kwenye jamii ya watu wa Egypt wa kale. Katika kipindi cha dola ya Wagiriki na ile ya Roma kutoka karne ya 4 before Christ mpaka kwenye karne ya 17 before Christ, mara kadhaa vitu vya ajabu ambavyo maumbile na teknolojia yake ilikuwa hailingani hata kidogo na zama zenyewe vilionekana katika anga hizo. Kutoka kwenye kazi ya Weldon Levitt kuhusiana na zama hizo na vyombo vya usafiri wa anga ambavyo havifahamiki, wanasema maandishi ya mwanahistoria mmoja wa Kiroma yamerekodi matukio ya vyombo visivyofahamika kwenye anga la Roma kwenye karne ya 3 na 4. Waandishi wa historia waliokuwa wakikubalika katika zama hizo kama Pliny, Seneca, Tacitus na Legasthenes wote wametaja kuhusu kuonekana kwa vyombo hivyo. Titus Livius na Julius Obdequens wameorodhesha sehemu 8 tofauti ambazo vyombo hivyo vilionekana. Zama zilizofuata na karne zake ambazo zilishuhudia kunyanyuka na kuanguka kwa dola ya Roma, bado rekodi ya vyombo visivyofahamika katika anga la sayari yetu viliendelea kuingizwa kwenye vitabu vya kihistoria duniani kote mpaka kwenye zama zetu hizi. Nimemaliza mzee wangu kukurudisha kwenye historia, na hilo ndio deni ambalo nilikuwa nimekupa. Yajayo yanafurahisha katika kujadili ni namna gani ambavyo kuna ugumu wa kutoka sayari moja kwenda sayari nyingine, kutoka hapa tulipo kwenda kwenye anga za mbali, ama kutoka kwa hao wanaotoka kwenye anga za mbali kuja kwenye anga za kwetu. Tutakuja kutafakari kwa pamoja, je, ni kitu rahisi kutoka hapa na kwenda angani ama kutoka sayari moja kwenda nyingine? Tutakuja kuangalia wanasayansi wanazungumza nini, tutakuja kutazama vitabu vya dini vinaongelea nini, kwa sababu vitabu vya dini ndo vinamgusa moja kwa moja aliyeiumba hii dunia. Je, anatuambiaje uwezekano wa viumbe wengine kuja katika ardhi ama sisi kutoka na kwenda mbinguni ama kwenda sehemu nyingine inawezekana? Usikose mwendelezo wa kisa hiki cha kutafakari, je, aliens ni viumbe ambao wapo ama ni viumbe wa propaganda tu? Hapa hapa Ananias Edgar TV. Mimi naitwa Omar Zongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili, Father Geti, Father Geti,
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.